E bwana, karibu sana ndani ya Sponsor Media. Kitu ambacho naweza kukusihi tu ni kusubscribe ili tuweze kwenda sawa na ili uweze kupata habari zetu ambazo tunazi-upload siku hadi siku. E bwana, issue ambayo imetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hizi siku mbili mbili kadhaa, siku tatu, ni kuhusiana na nyumba ambayo ilikutwa katika kijiji ambacho inasemekana ama ndivyo ilivyo kwamba Lulu Diva ametokea. Na hiyo imekuja baada ya Lulu Diva kufiwa na mama yake mzazi ambaye walimsafirisha mpaka kwao huko Muheza Tanga katika kijiji kinaitwa Mafere. So issue imekuwa nzito sana sana ya makazi kwamba oh, kwa nini hajajenga kwao nini, kutokana kwamba kuna nyumba ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikisemekana kwamba ndo msiba ulipofikia hapo ndio kwa kina Lulu Diva. So far design fulani hivi kama issue ilitaka kufunikwa funikwa hivi, na kama unafuatilia hakuna star ambaye alijitokeza kuizungumzia hiyo issue wala media ambayo ilijitokeza kuizungumzia hiyo issue, kutokana kwamba Lulu Diva yuko katika kipindi kigumu. Of course hakuna asiyejua kama uchungu wa kufiwa na mzazi especially mama ni kitu ambacho kinauma sana kwenye moyo pia na kwenye inaweza ku affect pia katika saikolojia yako. So far Roma Mkatoliki ameibuka jana, leo ni jana nafikiri, kwenye mtandao wake wa Twitter na kuandika maneno ambayo yanaashiria ni kutoa povu, kusema kwamba watu hawataki kufuatiliana. Kama unaenda kwenye msiba uende tu kwenye msiba, so usianze kuchunguza vitu vingine. Roma ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kama ifuatavyo, posti yake na kusomea hapa. Anasema, tunapofiwa ama kupata matatizo yanayopelekea mkafika nyumbani kwetu, please fikeni na mshiriki kwenye matatizo hayo tu, mkimaliza mrudi makwenu salama. Roma anaendelea kusema kwamba haya mambo ya kwa nini hajajenga, I mean, kwa nini hujajenga kwenu, sijui muoneni ana ball to town ila kwao hajajenga, hayawahusu town, kila mtu ana mipango yake. E bana, hii ni story ambayo imekuja kuibua tena zile hisia za watu ambazo zilikuwa zinaonekana kama kupoa fulani hivi. Movement zilikuwa tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially Twitter, lakini sasa limekuja kuwa hot kwa siku ya leo kutokana na kauli ya ndugu yetu Roma Mkatoliki, akiwa moja kati ya brands kubwa sana na mtu mwenye mashabiki wengi na mziki na mwanamuziki ambaye anafuatiliwa sana na watu. So design fulani hivi kama ameliibua, na pia muda fulani mchana wa leo tarehe 23 nilikuwa napitia kwenye moja ya posti za East Africa TV, nikaona kipindi cha Dadas kinasema walikuwa wakijaribu kulijadili hilo swala, ni kwa nini Lulu Diva hajajenga na vitu kama hivyo and stuff like that. Lakini all in all, mambo hayo ni ya personal zaidi. Kama mtu hajajenga, inawezekana labda kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkumba dada yetu Lulu Diva TZ, ndio maana hakuweza kujenga kwa huko nyumbani kwao. Lakini hii haimaanishi kwamba tuweze kumsema na kumtolea maneno ambayo of course hayafai. Lulu Diva TZ mwenyewe hajaongelea hili swala popote kuhusiana na swala hili, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe atakuja kuliongelea hapo mambo yatakapopoa zaidi na machungu yatakapoisha. Lakini ole ni ole, tuendelee kumwombea dada yetu Lulu Diva TZ. Uona maoni gani juu ya hili? Lakini mimi najua maoni mengi ni maoni ambayo ni negative sana na yanakatisha tamaa sana kwa dada yetu Lulu Diva TZ. Drop your comment hapo chini, wewe unazungumziaje sakata hili la Roma Mkatoliki? Yuko sahihi kuweza kuposti yeye kama icon na kuweza kuibua tena hisia za watu ambao walikuwa pengine washaanza kulipotezea hili swala na vitu vingine kama hivyo. Mimi ni sponsor, lakini ukisubscribe hapo chini pamoja na kulike na kucomment, comment yako ni nzuri sana na nitakujibu hapo chini kwenye Comment. Mimi nakutakia siku njema, bye bye. Mimi nakutakia siku njema, bye bye.